Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya top story ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni baada ya siku ya leo tumeweza kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira nchini Tanzania TFF, yani Tanzania Football Federation, limeweza kupitisha sheria ya vilabu vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara kufanya usajili wa wachezaji wa kigeni 12. Lakini katika wachezaji hao 12 watakaosajiliwa katika timu yoyote ile, basi wachezaji 8 ndio watakaoruhusiwa kuanza katika kikosi kitakachocheza mchezo husika. Lakini tukiachana na issue, basi ifahamike Simba Sports Club kwa upande mwingine wao wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na ligi ya mabingwa barani Afrika hailimiti kutumia wachezaji wa kigeni, na mpaka sasa tunavyoongea kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kukamilisha sajili za wachezaji 12 wa kigeni. Lakini kwa upande mwingine kikosi hiko cha Simba Sports Club kuna mchezaji mmoja wanamwinda na inavyosemekana kwamba tayari ameshasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo tutakwenda kukupa orodha ya wachezaji hao 12, kisha katika wachezaji 12 utatujuza ni nani anayefaa kutolewa ili huyo mchezaji aliyesajiliwa na kikosi cha Simba Sports Club aweze kutua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tukienda kuanza, mchezaji wa kwanza wa kigeni ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huu ni beki kitasa kutokea katika nchi ya Kenya anayefahamika kwa jina la Joash Onyango. Mchezaji huyu aliweza kusajiliwa Simba katika msimu uliomalizika na ameweza kuonyesha kiwango bora sana. Bila kusahau mchezaji mwingine wa kigeni ni kutokea katika nchi ya Ivory Coast, huu ni beki kitasa Pascal Wawa. Na mchezaji wa tatu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akiwa ni mgeni, basi ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga kutokea katika nchi ya Uganda. Huyu anacheza nafasi ya kiungo mkabaji. Na mchezaji mwingine wa nne kutokea katika nchi ya Ghana, huyu si mwingine ni mzee wa kukera Bernard Morrison BM3, na mchezaji ambaye amekuwa na umuhimu katika kikosi cha Didier Gomes da Rosa, anatokea katika nchi ya Ghana na anacheza nafasi ya winga mshambuliaji. Mchezaji wa tano ni Perfect Chikwende kutokea katika nchi ya Zimbabwe, na huyu anacheza nafasi ya winga mshambuliaji. Tunaona kwa upande mwingine Perfect Chikwende ni mchezaji wa tano wa kigeni ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji wa sita ni Larry Kamucha Chabwalia, Locomotive Fenti, box to box midfielder. Larry Kamucha Chabwalia ni kiungo anayependa sana kuchezesha, ni soft touch. Mchezaji huyu anajua sana kugusa, ni zile 1-2, dakika mbili tu anakupatia mpira wako, na ni mchezaji anayejua kutengeneza sana. Larry Kamucha Chabwalia kutokea Zambia ni mchezaji wa sita ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akiwa ni raia wa Zambia. Lakini kwa upande mwingine mchezaji wa saba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni Meddie Kagere, the Buffalo Striker. Huyu ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Rwanda, ni mmoja wa wachezaji ambao wapo katika performance nzuri sana katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine mchezaji wa nane wa kigeni ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni Chris Kope Mutshimba Mugalu kutokea katika nchi ya Kongo, na huyu anacheza nafasi ya striker. Lakini kwa upande mwingine kuna maingizo mapya ya wachezaji wawili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club wakiwa ni wageni. Tunaenda kuongelea mchezaji wa tisa ni Peter Banda, huyu ni kutokea katika nchi ya Malawi, ni mchezaji wa tisa. Mchezaji wa 10 ni Duncan Nyoni kutokea Malawi, huyu anacheza winga mshambuliaji na ameweza kusajiliwa katika kikosi cha Simba kwa ajili ya kurithi nafasi ya Clatous Chama ambaye amesajiliwa katika klabu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco. Lakini kwa upande mwingine tunaona mchezaji wa 11 ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club ni mchezaji Pape Ousmane Sakho kutokea Senegal. Huu ni mmoja wa wachezaji ambaye anacheza nafasi ya winga mshambuliaji na ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana wa kulijua goli na ni kiungo ambaye ana spidi sana. Amesajiliwa kama mrisi wa Luis Jose Miquissone ambaye ameweza kuuzwa Al Ahly. Kwa hiyo huyo ni mchezaji wa 11 Ousmane Sakho, na mchezaji wa 12 ni beki kitasa Henock Inonga Baka. Watu wengi wamempa jina la Varane kutokana na unyama ambao anaufanya akiwa uwanjani. Ni beki ambaye ana mapafu ya mbwa anapokuwa uwanjani, anakaba sana, anajituma, mipira ya vichwa anaenda, kila kitu anafanya. Ni beki ambaye amesajiliwa kwa ajili ya kuimarisha safu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji 12 wa kigeni ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa Simba wanataka kumsajili Saido Kanouté, kiungo mchezeshaji, ambapo kiungo huyu inavyosemekana kwamba atakwenda kusaidiana na Jonas Mkude, Mzamiru Yassin na mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga the Engineer na mchezaji anayefahamika kwa jina la Larry Kamucha Chabwaja. Mchezaji huyu ana uwezo mkubwa sana na ni mmoja wa wachezaji ambao Simba mpaka sasa inasemekana tayari wameshakamilisha dili lake la usajili. Kwa hiyo kati ya hao wachezaji 12 tukiongelea Joash Onyango, Pascal Wawa, Tadeo Lwanga, Bernard Morrison, Perfect Chikwende, Larry Bwalya, Meddie Kagere, Mugalu Kitabana, Duncan Nyoni, mchezaji Osman Sako na Henock Inonga Baka. Je, ni nani atoke ampishe Saido Kanouté? Dondesha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.